Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Niwie radhi kwa maana jana sikuweza kutuma ibada yetu ya Anza Siku na Bwana kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje kabisa ya uwezo wangu, lakini Roho wa Bwana ni mwaminifu, amenitia nguvu leo kuweza kuendelea na ibada hii, na namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye ulifuatilia na kujua. Kuna mmoja kauliza, mchungaji una shida gani? Mwingine anasema, mchungaji ni salama? Mbona ibada leo haijaja? Je, wewe ni salama? Ninashukuru sana kwa wote ambao mlijali na kuangalia kuona labda nina changamoto yoyote, lakini namshukuru Mungu, niko mzima kabisa na ni changamoto tu, lakini leo tunaendelea kama kawaida. Maandiko yanasema, tunaenda kwenye ibada ya leo sasa. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 12 na ule mstari wa 43, 44 na 45. Maandiko yanasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Hivi ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Sasa hapa nataka leo tujifunze kwa habari ya nguvu ya mwendelezo katika ulimwengu wa roho, na nataka pia uelewe kabla sijaingia kuyaelezea maandiko haya, chochote ambacho kinaendelea ndani yako ipo nguvu nyuma inayosababisha hicho kitu kutokea. Kama ni jambo zuri, ni Roho Mtakatifu anayesababisha, kwa sababu hakuna uzuri unaoweza toka kwa shetani, kwa sababu shetani ni baba wa ubaya wote, na yeye ubaya kwake ndio ibada. Yeye akiona unalia, akiona unaugua, akiona unaumia, akiona una ndoa imesambaratika, kwake yeye ni ibada, ndio jambo jema kwake, kwa sababu yeye ndani yake unatoka ubaya, kuna ubaya ndani yake. Lakini ukiona kuna jambo lolote zuri, kama una amani, una furaha, una ushindi, hiyo yote ujue nyuma ipo roho ya Mungu. Na ndio maana unaposoma maandiko unakutana na tunda la Roho. Tunda la Roho, ukarimu, utu wema, furaha, amani, vyote hivyo ni tunda la Roho. Nini maana yake? Kwa maana Roho Mtakatifu ndio yupo, ameweza kuzalisha yale yanayotokea ndani yako. Ukiona ndani yako kuna uchungu, kuna hasira, kuna kukosa amani, kuna wivu, ujue ndani hilo ni tunda la mapepo, la nguvu za giza ndani yako. Sasa kwa kuelewa hivyo, nataka uelewe tu kwamba kila kinachoendelea ipo roho inayosababisha hicho kitu kutokea. Kuna msukumo wa ndani ama kuna msukumo unaotokana na roho iliyopo ndani yako, aidha ni ya uharibifu inayotoka kwa adui ama ni roho ya Mungu inayotoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa mchungaji, mtu anaweza akauliza, sasa mchungaji mbona amesoma andiko hili lakini anaongelea mengine? Naongelea hivi, maandiko yanasema kwamba huyo pepo mchafu ambaye amesababisha kile kitu kuwa kitokee nyuma yako, kwa sababu anasema kila kitu kina nguvu nyuma, kuna roho nyuma inayopush kile kitu kitokee. Sasa huyo mtu akitoka, hiyo pepo likitoka, ambalo lilikuwa linasababisha unaumwa, likitoka, ambalo lilikuwa linasababisha hilo pepo ukose amani, hilo pepo likitoka, ambalo lilikuwa linasababisha ndoa yako iwe na mateso, hilo pepo likitoka, ambalo lilikuwa linaleta roho ya mauti na hali ya kukosa amani, hali ya kukata tamaa, hilo pepo likitoka huwa haliendi mbali. Maandiko yanaeleza hapa ya kwamba pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Sasa angalia, anatafuta mahali pa kupumzika asipate, halafu husema, yani akikosa, maana si haendi mbali, harudi kuzimu moja kwa moja, haendi, hateketei akayeyuka akawa majivu kwamba tukasema amepotea. Mapepo tunayafukuza yapo tu. Sasa mapepo hayo hayarudi kuzimu moja kwa moja, Hayarudi yalikotoka moja kwa moja, yanatafuta kurudi yalipokuwa yamekaa mara ya kwanza, kwa sababu mapepo yakirudi yalikotoka huwa yanakutana na adhabu kwamba umekuwaje umetoka pale, inakuwaje umetolewa pale, inakuwaje umekubali kutoka pale. Yanakirudi huko yana adhabu zake. Haya yote tunapata experience kutoka kwenye vile tunahudumia watu kila siku. Mapepo anasema twende wapi sisi? Tukirudi huko tutapata adhabu, twende wapi sisi? Kwa hiyo mapepo kabla ya kurudi kule alikotumwa, cha kwanza huwa yanaangalia nyumba yake alipotoka. Yani kwako, kama ni wewe ulivamiwa na mapepo, labda ulikuwa na pepo la hasira, la pepo la uzinzi, labda pepo lolote la aina yoyote la kukata tamaa, kabla halijarudi likotoka linaangalia mahali lilipokuwa limekaa, halafu linasema hebu ngoja niangalie, nizunguke zunguke, huyu mtu bado ana moto wa Roho Mtakatifu, huyu mtu bado ana upako ule, ngoja nizunguke zunguke tuone kama upako utazima, tuone kama ile nguvu itaondoka, ili tuweze kurudi. Sasa maandiko anasema hivi, halafu nitarudi nyumbani kwangu nilipotoka. Mapepo sasa, hilo pepo ndio linaongea kwamba nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija kwa nani? Kwako. Sasa kama ulikuwa umevamiwa na hiyo mapepo, hata akija aone nyumba tupu imefagiwa, kwamba hakuna nguvu za Mungu tena, iko tupu, imefagiwa, kwamba hakuna tena uwepo wa Bwana. Anasema hivi, na kupambwa. Kupamba kwa maana gani? Ya yeye kuweza kurudi. Yani kama wewe, yani wewe kama ni mtu wa kwenda klabu, mtu wa kwenda kunywa pombe, hiyo nyumba yake imepambwa kwa nguvu za giza kurudi. Ndio maana yake, imepambwa hiyo nyumba. Sasa anasema akirudi akiona maisha yako hayamwenendi Mungu, haujambatana na Mungu, maisha yako yamemwasi Bwana, hiyo nyumba katika ulimwengu wa roho kwa mapepo ni imepambwa, ni njema sana, nzuri kwa ajili ya wao kurudi. Maandiko yanasema hivi, akiona hiyo nyumba ipo katika hali hiyo, mara huenda amerudi amekuta haupo rohoni tena, husomi neno tena, huombi tena, husikilizi ibada za Anza Siku na Bwana tena, hautoi sadaka tena, fungu la kumi hutoi tena, tayari anarudi. Sasa akirudi, maandiko anasema hivi, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Anaenda na beba wale ili iwaje? Kwa nini ameenda kuchukua wengine? Kwa nini asirudi yeye mwenyewe? Anajipanga asirudi, asiondolewe tena mahali hapo. Akija akiweka mizizi haondolewi tena. Kwa sababu gani? Kama alikuwa peke yake akaondolewa, sasa anakuja na mapepo mengine saba ambayo maandiko anasema hivi ni maovu kuliko yeye mwenyewe aliyekuwepo mara ya kwanza, kuliko huyo pepo aliyekuwepo mara ya kwanza. Yaani kama ulikuwa una pepo la uzinzi, sasa anakuja hayo mapepo yanagawana, mengine anakuja mengine sita ya matano au manne ya uzinzi, alafu jingine linakubana kwa ajili liko mahususi kwa ajili ya kuhakikisha usikilizi ibada za Anza Siku na Bwana. Jingine linakamata ufahamu, hauamini neno la Kristo tena. Unaanza hadi kujilaumu hadi kwa sadaka ulizokuwa unazitoa. Unaanza, mimi nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa napoteza muda. Nilikuwa natoa sadaka hivi akili zangu kweli zilikuwa zinafanya kazi? Tayari pepo hilo limekuja kukubana pale ili usije ukachomoka kwa njia ya sadaka wala agano liwalo lolote. Haya mapepo mengine yanakuja na kushikilia hapo usikilizi ibada, yanakushikilia hapo. Pepo nyingine linakuja juzi kwenye ibada ya Jumatano, kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, mapepo akasema tumeweka roho ya kukuchukia. Yani pepo moja limeingia kwa yule mama. Hilo pepo ni mahususi, limewekwa kwa ajili ya kupanda hasira kwa yule mama ya kunichukia mimi, ili anapojisikia kuja kanisani asije kabisa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna pepo limetegeshwa hapo mahususi kabisa kwa ajili ya kutia hasira. Unapoona Anza Siku na Bwana zinaingia, ile message ikiingia tu unafyonza kabisa, unachukia kabisa. Kwa nini message limekuja? Message unamchukia kabisa Pastor Myamba hivi huyu, yani uli Pastor Myamba hili mimi. Yani mimi kwa nini? Ni pepo hilo limegundua kupitia ibada utafunguliwa, kupitia kuandika message kwamba mchungaji, naomba usimame na mimi kwa hili jambo, utafunguliwa. Kupitia kuwasiliana na mimi hata kwa message, hata kusema amina, utafunguliwa.
Anaona hapa pepo jingine linakuja linambana huyu mtu, anambia usitoe sadaka, usiwasiliane na Pastor Myamba, usisikilize ibada za Anza Siku na Bwana, usisome neno, usitafakari neno, usiombe. Linakuja hilo pepo ili likushikilie, mengine yakiendelea kutumikisha kwenye uzinzi kule, ili usije ukachomoka, isije siku ukasoma neno ukachomolewa hapo, usije siku ukasikiliza ibada Anza Siku na Bwana ukapona, usije siku nyingine ukaanza Pastor Myamba akatamka tu neno la kusema barikiwa, halafu baraka zile zikaja zikang'oa mapepo. Kwa hiyo haya mapepo yanavyokuja yanajipanga sana, yale mapepo yanavyokuja kwa mara ya pili yanajipanga mno. Halafu maandiko yanasema hivi, na hali ya mtu yule hali yake itakuwa okay. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya mwanzo. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Anasema hali ya mtu yule ya mwisho, yani ya baada yale mapepo sasa yamekuja, hali yake yule mtu huwa mbaya kuliko ile ya mwanzo, inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa sababu gani? Swali ni dogo tu na jibu ni dogo. Kama lili pepo moja tu lilikufanya uchanganyikiwe kabisa, muda wote wa mchungaji, hali mbaya baba, hali mbaya, omba na mimi baba. Kapepo kamoja tu, sasa amekuja saba. Vipi sasa hapo hali yake? Na maandiko yanasema hivi, huenda kuchukua mengine saba. Kwa hiyo inamaanisha na lile linakuwa la nane. Anasema hivi, huenda kuchukua wengine saba. Kwa hiyo inamaanisha na yeye anakuwa nane. Pepo nane zimekuja zimekuvamia. Lile pepo moja tu lenyewe lilitaka kutoa roho. Sasa amekuja mapepo nane pamoja na lile nane, amekuja ametulia hapo, yamekukamata, mengine shingoni, kichwani, miguuni, mikononi, huchomoki. Kwenye mingine kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye mawazo, unajikuta unaamka unawaza makorokoro tu. Unawaza hivi, mimi nikifa nitazikwa wapi mimi? Nikifa mimi jeneza langu lipi? Unawaza tu mauti. Mauti tu, mauti. Ni mapepo amekuja ameshikilia hapo. Lakini kama ungekuwa na roho Bwana ungejua. Maandiko yanasema hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Bwana anaenda kuzikamilisha siku zako, atakupa umri mrefu, atahuisha ujana wako kama tai. Hautazeeka wewe. Miaka inapozidi kwenda ukiwa unamtumikia Bwana, Bwana anazidi kukuimarisha. Hayo ni maneno yanayotokana na neno la Kristo. Lakini Bwana akidhihirika kwako, mapepo hawezi kukaa. Kwa mapepo yanakaa pale shingoni, huwezi tafakari neno, yanakushikilia pale ili hayo mambo usiyatafakari, usije ukatafakari ukasikia ukaamini ukaponywa. Yanakukamata pale, yanakufanya usilisikilize neno la Bwana, yanakufanya usimtegemee Mungu tena. Kwa sababu gani? Yaliyorudi sasa ni nane, mapepo nane, sio lile la mwanzo tena. Kuna mtu mmoja akawa ananishuhudia, aambia mchungaji, hivi ni nini hii imenikamata? Nikamwambia nini? Akasema nilikuwa natoa fungu la 10 kwa uaminifu sana na nilikuwa nafanikiwa na barikiwa. Akaanza kunieleza yaliyotokea kazini kwake mara baada ya kutoa fungu la 10. Akasema ni mchungaji, kiukweli siku nitakapoacha kutoa fungu la 10, yani mimi saizi. Nikamwambia hivi sasa, toa fungu la 10 katika kila fedha unayoipata, kila senti inayoingia ndani yako, imradi ni ya kwako, umepewa, vyovyote, imradi imeingia, toa fungu la 10, uone milango itakavyozidi kufunguliwa. Ambia mchungaji, huna haja ya kunieleza tena, mimi labda ndio nianze kuwashuhudia watu kwa yale mambo ambayo yametokea kwangu, sitaacha. Alafu sasa akawa anatoa sadaka kila ibada, anatoa sadaka ya kujiambatanisha. Akaambia mchungaji, ninaona matokeo. Kila ibada anatoa sadaka ya kujiambatanisha, ya kuikamilisha ibada. Hapa akaniambia, akasema hivi mchungaji, mara ya kwanza niliposikia unaniambia kila ibada nitoe sadaka ya kukamilisha ibada, unajua mchungaji, sikukuelewa. Nikamwambia sasa mimi ibada zinafanyika siku 7, niwe natoa kila siku? Ambia mimi nimezoea ibada si sadaka natoa Jumapili tu, leo niambie nitoe kila siku. Mchungaji, sikukuelewa. Sasa alivyofunguliwa kwenye fungu la 10, akawa amefunguliwa na kwenye hiyo kona ya kujiambatanisha, kila ibada inayotumwa anatuma sadaka yake, ambaye anajiambatanisha na hiyo. Hapa akaona yote yaliyoongelewa kwenye zile ibada yanatokea kwenye maisha yake. Sasa Amefanya hivyo kwa muda mrefu sana. Alafu baadaye nikaanza kuona mawasiliano hayapo. Alikuwa kila changamoto ikitokea anawasiliana kimya, hafanyi chochote. Alikuwa akituma sadaka, anachukua ile meseji anairusha, anasema hiyo ni sadaka yangu ya kujiambatanisha na ibada ya leo, ibada ya leo kupitia sadaka hii ifanyike agano kwangu, anatuma hivyo. Ghafla nikaona amekaa kimya. Alivyokaa kimya, baada ya miezi kama miwili hivi akaja kuniambia, kaambia mchungaji, sasa hapo mambo ameshamkalia kooni, neema ya Bwana ikaingia tu. Akanitumia akaambia, mchungaji, hali yangu ni mbaya sana. Alivyoniambia vile nikajua ya kwamba huyu ni attack imekuja, ni uvamizi umekuja kutokana na maisha yake, kwa sababu pepo mchafu anapoangalia ile nyumba huwa anatafuta kitu cha kukudanganya, kwa sababu kuna namna kama ni safi hawezi kuingia, anatafuta kitu cha kukudanganya. Either anarusha mawazo, anakwambia hivi wewe utakuwa unafanya hivi mpaka lini? Anarusha tena, hivi wewe utakuwa na, yani anarusha, anakudanganya. Sasa alivyoniambia yuko kwenye hali mbaya, nikamwambia, nikasema sasa sikiliza, nataka tuombe. Nikaomba kwa ajili yake. Nilivyoomba kwa ajili yake akafunguka sasa, kama alikuwa gizani hivi, nuru ikaingia. Akaambia mchungaji, akaanza kunieleza nini kilitokea. Akaniambia cha kwanza nilizuiliwa nisitoe fungu la 10. Anaambia siku nilipozuiliwa nisitoe fungu la 10, hivi ninavyokuambia mchungaji, nilikuwa demoted, nilikuwa demoted, alishushwa cheo. Akanieleza mambo mengi sana ya kazini kwake na nyumbani kwake. Halafu sasa akasema, mchungaji, sikuelewa kwamba haya mambo yote ya nyumbani na ya kazini yalikuwa ameshikiliwa na ile sadaka. Hapa akasema hivi, sasa baada ya kushtuka hakuweza kutoa tena mpaka imepita miezi minne. Yaani miezi minne ndio anakuja mimi kunipigia. Mimi sasa hapo kwa hiyo inamaanisha mimi nimekutana naye amepiga tena ndani ya miezi mitatu. Yeye amekaa tena miezi, kwa hiyo inamaanisha amekaa hivyo miezi minne hakuweza hata kunipigia. Yani anasema nitapiga baadaye, nitapiga kesho, nitafanya hivi. Yani hawezi. Kwa sababu gani? Yale mapepo yakija yanakaa kila kona, yanakuzuia, yanakuzuia na huku, yanakuzuia na huku. Kuna mtu mmoja pia akawa ameniambia, akaambia kwamba alikuwa anashuhudia Jumapili. Akaambia sasa mchungaji, yani nilibanwa kiasi kwamba ninatafuta namba yako ya simu sioni, na wakati nimeishika kichwani namba ya simu sioni, nimeishika kichwani. Sikiliza na wewe nikutie moyo, shika namba ya mchungaji kichwani, mahali ambapo ndipo unapohudumiwa. Kama ni mahali hapa, shika namba yangu kichwani. Kuna nyakati unakamatwa simu hauna, imefanywa hivi, unakumbuka, unaazima hata simu kwa jirani, unapiga, unaambia mchungaji, naomba tuombe, nimekamatwa. Amnatuma message, mchungaji, mimi ni mtu fulani, tuombe. Hiyo ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Alafu tunasaidiana, tunaomba, tunaomba kwa pamoja, unajishangaa umetoka hapo kwenye hilo jaribu. Sasa huyu akaniambia, akasema mchungaji, niliishika namba yako ya simu kichwani. Ambia hivi nilivyokamatwa, ambia hivi nimekamatwa, ninaona mauti hii hapa, ugonjwa umenivamia ghafla kama uvamizi, nimeshikiliwa. Ambia mchungaji, ninatafuta namba yako sioni, sioni, natafuta sioni, naangalia kwenye simu hivi, naandika jina lako, simu inaniambia hiyo jina haipo humu ndani kwenye simu. Anataka kuandika hivi, anashangaa hivi ni ngapi vile, ni 0713 ngapi? Yani haelewi, hajui anzie wapi. Mapepo ameshikilia hadi alichoweza kujisalimisha ni alivyoingia akafungua ibada ya uponyaji, akasema nikatafuta ibada moja ya uponyaji, ile kuwasha tu pap, ile kitendo tu cha kusema karibu kwenye ibada ya uponyaji, hapo hapo kitu kikamwachia pup, akawa huru. Angalia sasa jinsi ambavyo mapepo yanavyojipanga kumrudia mtu. Naomba nikutie moyo asubuhi ya leo. Ibada hii sio ya kukutisha, ni ya kukujenga. Hali yoyote nzuri unayoendelea nayo, ni Roho wa Bwana yupo nyuma. Ilinde hiyo hali kwa gharama yoyote, kwa sababu ikiondoka yanakuja mapepo 8 kuja kukuvamia. Hiyo hali njema ni Roho wa Bwana. Akiondoka Roho wa Bwana, hayo mapepo yakiangalia nakuta nyumba imefagiwa, yanakuja 8. Hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kama ilikuwa ni kukata tamaa, kama ilikuwa ni chochote kile, hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, na nataka niombe na wewe. Ninaamini kabisa Roho wa Bwana amesema na maisha yako. Ninaamini kuna kitu Mungu amekuhudumia. Nataka niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia siku ya leo. Ninaomba kibali chako Roho Bwana kwa ajili ya kila moja moja aliyesikia. Mtie nguvu akapate kusimama. Katika jina la Yesu, muepushe na hila za adui.
Roho Mtakatifu kamtie nguvu, azidi kuwa bora katika ufalme kila siku itwapo leo, adui asipate nafasi. Na kwa jina la Yesu, yale mapepo yaliyomshikilia ninaamuru yamwachie sasa. Kila hila za adui zilizomshikilia zimwachie sasa. Hila za uharibifu zilizomshikilia zimwachie sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka baraka za kuinuliwa kwako, natamka baraka za rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.